Leo kuna harusi kubwa inatarajiwa kufanyika kati ya Courage na mpenzi wake Stani, lakini hadi muda huu Stani bado amelala, ndo kwanza kaamshwa na simu ya Courage. Lakini kama unavyojua wanaume hawana mambo mengi sana kwenye maandalizi, ni kuingia bafuni kisha kuvaa suti na kuelekea kwenye sherehe. Si unajuaga hilo eh? Mchizi alipojitazama kwenye mikono akaona damu. He, kumbe mchizi alilala na nyama nyingine usiku mmoja kabla ya harusi. Bahati mbaya yule mtu ameuawa kwa kuchomwa na kisu, tena alichomwa usiku wa manane. Stani amekuja kushtuka asubuhi, hajui ni nani ametekeleza hili tukio. Itakuwaje? Na muda mchache ujao anatarajia kwenda kufunga ndoa na mpenzi wake. Kisanga kipo hapa sasa. Sasa huyu mwanamke amechoma kisu na nani? Na huyo mtu ambaye amemchoma kisu huyu mwanamke ameingiaje humu ndani? Nani atamwamini kuwa mchizi hajamuua huyu bibie? He! Filamu inaitwa One Last Bite. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Na kukumbusha tu kuwa Januari 2 nitaachia tambala langu safi kabisa la kibongo. Tambala hili linaitwa Nyota. Humo ndani nimetembea kama Nelson. Utanipenda kweli kweli yani. Hebu kula chuma hicho kwanza kabla sijakupa uondo mzima.
Kama tatizo ni nyota, ni nyota, ni nyota.
Huyu mwanamke unayemwona hapa alikuwa vizuri sana mwanzo, lakini haikuja kubadilika pale ambapo mimi na yeye tumemaliza kufunga ndoa. Halo kaka.
Hivi kaka yako mwanaume wako?
Hivi unajua unachosha wewe?
Hivi humu ndani mnaishi vipi?
Unanipanda kichwani?
Mke wangu, kama unashindwa kuniheshimu mimi, basi mheshimu hata mgeni wangu.
Unasemaje?
Hicho ambacho nakiongea mimi nakifanya.
Unajifanya kidume sio eh? Chochote kile ambacho ninachokwambia ndio ufanye. Sawa?
Una shida gani wewe?
Badilika tabia yako. Mimi na wewe tumebaki wawili tu kwenye familia. Unataka mimi uniweka kwenye upande gani kwani?
Wewe aliyekuajiri hapa ni nani? Ni mimi au wewe ambaye unasema ni kaka yako?
Yaani maisha yangu jinsi ninavyoishi, mbona napenda sana ile kuwaletea letea ng'anya kibao nini?
Yaani unanikolomea mimi?
Hivi unajua unachosha wewe?
Sasa subiri nikuonyeshe.
Kwa uondo huo na zaidi tukutane Januari 2 mtu wangu, na unisupport kwa hii kazi ambayo naenda kuiachia hapa. Haya, tuendelee tulipoishia na kazi yetu. Mapigo ya mbio akamwenda moyo Stani. Mapigo ya moyo akamwenda mbio Stani. Haelewi nini ambacho kimetokea hapa. Ile hali ikamfanya atapike kishenzi yani. Hapa anawaza ndoa yake itakuwaje, atachomoka vipi kwenye hili pia. Aliosha sana mikono yake. Si unajuaga damu ya mtu inavyotesa eh? Wakati akiwa kwenye mashaka, mlango ukawa umegongwa. Nani anakuja muda huu? Itakuwaje na huu mzigo huku ndani? Hofu ni kubwa mno kwa mchizi. Alipochungulia dirishani akamwona ni mshikaji wake Williams. Hakuwa na namna tena, ikabidi amfungulie tu mlango. Stani ana wasiwasi mno. Nini kimetokea? Stani alikuwa na hema tu. Una shida gani wewe? Williams haelewi kabisa kama mwanae yuko kwenye hatari kubwa. Stani akasema tuna tatizo. Mimi sina tatizo, ni tatizo. Haya, niambie ni nini kwenye hii nyumba? Tatizo liko wapi? Lipo juu huko. Kuna nini juu wewe? Twende juu, twende. Basi William anakubali, ni mwoga vibaya mno. Kuna mtu muongozana naye? Williams akasema hapana. Mwamba kusikia tu kuna tatizo humu ndani, basi asilimia za uoga zikapanda juu. Yeye na matatizo ni maji na mafuta kabisa, hawaendani hata mara moja. Stani akamleta hadi chumbani mchizi, akamwambia hili ndo tatizo. Tatizo liko wapi? Si umwamshe aondoke, ni asubuhi sasa hivi. Jaribu wewe kumwamsha. Kuna nini? William akaona damu aisee, akashtuka kinoma, akapiga kelele huyo. Nini hiki? Sijui, nimeamka asubuhi nikamkuta amekufa, hapumui. Oho, kila mtu akabaki kwenye mashaka, watafanya nini hapa? Muda huo huo Courage anapiga simu vibaya mno, atamwambia nini sasa hapa? Williams akamwambia anapaswa apokee simu, maana asipopokea atakuwa matatizoni. Stani ikabidi ajitulize kwanza kabla ya kupokea simu. Hey baby, upo tayari? Ndio namalizia kujiandaa hapa. Stani, namalizia kujiandaa, fanya haraka, sitaki nifike kabla yako, sawa? Baby, hii ni ndoa yetu, kwa hiyo napambana kujiandaa mapema, usijali, sawa? Nipe muda, nitafika mapema mno. Nakupenda baby, bye.
Courage ana rafiki yake anaitwa Rosie. Akamwambia mwanaume maandalizi yake ni kidogo tu, kuoga kisha anatupia suti yake, anakuwa ishamaliza, anaweza kafika ukumbini kabla yetu pia. Huku William akamshauri mchizi wa utoe huu mwili. Haya, niambie nini kilitokea jana usiku? Sijui, mimi nimeamka nikakuta yupo hivi. Kwa hiyo amejiua mwenyewe au? Kila mmoja akahisi kuna mtu alikuja kufanya haya yote. Au haukufunga mlango jana usiku? Hapana mzee, nilifunga mimi mwenyewe kabisa. Sielewi hata imetokeaje hii. Ni kama miujiza hivi. William akamtaka wamuondoe humu ndani wakamtupe mbali. Najua hili, una maana gani? Ndiyo, najua hili. Sasa atafanya nini? Na ndoa itafanyika masaa mawili mbele. Na wakimaliza kufunga ndoa lazima aje na mke wake humu ndani. Wakiukuta huu mwili si ndo msara utakuwa mzito zaidi. Kwa hiyo lazima tu wamtoe. Mimi nakupa mawazo ya maana, wewe una panic. Una panic nini sasa? Ulitaka nicheke na hili tatizo? Wewe si ndio ulikuwa unakatikia mauno namna hii, eh? Namna hii. Limetokea la kutokea unanipanikia mimi. Ndo nini sasa? Jana si ulinitelekeza ukamchagua huyu bibie na kushauri tukautupe. Wewe unanipanikia. Unapaswa kutulia tuutoe huu mwili ndani. Mwana akakubaliana na wazo la Williams. Sasa ikabidi aje kumwagiza mlinzi wake Wiper Supermarket. Sasa Wiper ya nini boss? Wewe ni mjinga nini? Nimekuagiza Wiper. Unaniuliza za nini tena? Leo ni siku ya ndoa yako, nilitaka nijue tu. Okay, kwa ajili ya kujisafishia usoni eh? Bibi harusi kumsafisha usoni, si ndio? Hebu toka hapa. Unataka ngapi? Kaniletee supermarket yote, sawa? Kailete kabisa hapa nyumbani. Mlinzi akawa ameondoka. Sasa mlinzi alipochomoka tu, William na Stani wakauondoa ule mwili humu ndani, wakaupakiza kwenye gari tayari kwenda kuutupa. Sasa kizaazaa kikaanzia hapa. Njiani wakakutana na maaskari. Hawa maaskari wanataka kufanya ukaguzi kwenye gari ya Stani. Miamba wakapambana sana isikaguliwe na nini, lakini askari hawakutaka rushwa kabisa ise. Wamekuja wanataka kulikagua gari tu. Ni kama kuna kitu wamekijua hawa. Wauni wakaona hili tatizo sasa, wakauwasha moto pale, wakashusha kipondo na nini, kisha kaingia kwenye gari wakatembea na mia. Mtihani wa kwanza wamefanikiwa hapa. Washikaji wakaja kuutupa ule mwili huku mtoni. Kazi ya kwanza imekamilika, wakautupa mwili mtoni, hakuna aliyewaona ise. Huku Courage amekamilisha maandalizi kila kitu. Rose akamwagia maua mengi mno kuwa amependeza na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Lakini Courage kila akiipigia simu ya Stani sasa hivi haipatikani. Rose akahisi pengine simu imezima kwa sababu watu wengi sana wanampigia tangu asubuhi na inawezekana tayari umeshafika kanisani. Kwa hiyo ikabidi waende kanisani tu na wao, kama vipi wakakutane huko huko. Hawajui kama masela wako kwenye msala mzito. Wahuni ndio wamefika nyumbani muda huu, hawana muda wa kupoteza, ikabidi watupie suti zao na nini kisha waelekee kanisani. Kazi ya kwanza ikawa imeisha. Mara mlango ukagongwa. Nani amekuja muda huu? Hakuna mtu alikuwa anategemea mgeni kabisa hapa. Ikabidi wamfungulie tu. Huyu bidada aliyeingia anaitwa Vera, amekuja kumtafuta dada yake. Dada yako ni nani? Mbona sikujui? Vera akasema amekuja kumtafuta dada yake hapa, alikuwa hapa jana usiku. Huku Courage alikuwa anapiga simu lakini hampati mchizi. Walisubiri sana lakini wapi. Ikabidi waondoke tu waende nyumbani kwa Stani, huku Vera anamtaka vibaya mno dada yake. Stani akasema hapa hayupo. Vera akasema alikuwa hapa jana usiku na amemtumia location kuwa yuko hapa. Tulitakiwa tusafiri asubuhi lakini mimi sijamuona mpaka sasa hivi. Jina lako nani tena? Vera. Vyovyote vile hatuhitaji matatizo asubuhi hii. Kama unavyotuona tumejiandaa kwenda kanisani kwa ajili ya kufunga ndoa. Kwa hiyo sisi hatuhitaji shida kabisa. Dada yako hapa hayupo na hatumjui pia, na hatujui yuko wapi. Labda ukamwangalia nyumba za jirani hapo. Kwa hiyo mnasema dada yangu hayupo hapa eh? Mungu wangu, wewe ni binadamu wa aina gani? Unataka tukuambie kwa lugha ya Kiswahili ndio uelewe dada yako hayupo hapa? Kwa hiyo hayupo hapa. Unanikasirisha sasa. Mara Vera kaona pochi ya dada yake. Pochi yake imefikaje hapa? Macho yakawatoka hao. Huku Courage naye ndo anakuja nyumbani kwa Stani. Ana hasira kishenzi yani. Unaongea nini wewe? Hii ni pochi ya dada yangu. Yuko wapi? Stani akataka kujichanganya hapa. William akagoma. Hatujui hilo begi limefikaje hapa na hakuna kitu kingine ambacho tunaweza kukuambia. Bas, mara mlango ukagongwa. Nani anakuja? Walikuwa ni maafisa wa polisi aisee. Bora mmefika, nimekuja kumtafuta dada yangu. Alikuja na huyu jamaa hapa jana usiku. Halafu sasa hivi anasema dada yangu hayupo hapa na wanasema hawamjui. Hata hivyo niliongea naye kwa video call jana usiku, akanitumia na location yuko hapa. Lakini pia kama haitoshi nimekuta na pochi yake, halafu wao wananiambia dada yangu hayupo hapa. Sijui niwaeleweje. Nani Mr. Stan David kati yenu hapa? Wa nini? Namuulizia Mr. Stan David. Ni yule pale. Mr. Stan, upo chini ya ulinzi kwa mauaji ya mwanamke ambaye hajatambulika jina lake ni nani na umeenda kuutupa mwili wake mtoni. He, mchizi kawekwa chini ya ulinzi. Vera kahisi ni dada yake tu. Afisa akamwambia inabidi aende kutambua ule mwili kama ni dada yake kweli au vipi. Mwana amekamatwa na maaskari aisee. Atafanyaje hapa? Courage alipofika akakuta mwana yuko chini ya ulinzi. Haelewi kinachoendelea hapa. Huyo ndio mume wako? Ndiyo, tunaoana leo. Kuna nini? Mwambie anipe dada yangu amelala naye jana. Maaskari wamesema ameutupa mwili wake. Sielewi mnaongea nini. Amelala na mtu alafu akautupa mwili wake. Sielewi hapa. Anaweza kuelezea mwenyewe. Stani Huu upuuzi, akachomoa bastola ya askari mmoja hivi akamkaba William. Ikabidi amtumie William kama ngao hapa. Akasema hajaua mtu na hataki kwenda jela kwa ajili ya hili. Mwana akafanikiwa kutoroka na William aise. Walikimbia hao, maskari wakaona manyoya tu, kila wakijaribu kuwakimbiza wapi. Sasa taarifa za Stani kumuua dada yake Vera zilimuumiza kishenzi Courage, lakini kubwa zaidi ambalo lilikuwa linamuumiza ni kulala na mwanamke mwingine usiku mmoja kabla ya ndoa yao. Hicho ndo kitu ambacho kilimuumiza kinoma Courage. Majanga yametokea siku ya harusi yake. Rose akabaki kuwa mfariji wake wa karibu tu. Sasa William akamleta Stan nyumbani kwake. Wapo hoi vibaya mno, wamechoka ile mbaya na mikimbio hapa na pale. William alikuwa analalamika kishenzi kaingizwa kwenye matatizo ambayo ye mwenyewe hajui anatokaje. Wataishije sasa hapa? Waliamini kabisa maaskari watachukua muda mrefu hadi kuja kuwapata. Sasa huku Vera ameutambua ule mwili wa dada yake Vera, alilia kishenzi akasema tabaki hapa hadi pale ambapo haki itakuja kupatikana. Huku kwa Stani muda mfupi tu mlango ukagongwa. Ye. Maaskari wamefika hapa. Watafanyaje sasa? Acha William aanze kulia kama mtoto vile. Hawaelewi imewezekana vipi maaskari wamejua walipo muda mfupi sana. Ikabidi watoroke tu. Askari walipoingia ndani hawakuwakuta watu. Watu wamepita mlango wa nyuma wakawa wametembea. Askari walisaka vibaya mno. Watu wako bize kusaka njia za kusepa tu huku. Sasa wakajikuta wako kwenye hoteli moja hivi nje ya mji na iko mbali kishenzi kutoka sehemu ambayo wamekutwa na hatia. Kwa hiyo kwa namna hoteli ilivyo mbali ni ngumu sana maaskari kujua kwamba wako hapa. Tunafanyaje? William akasema anapaswa kusafisha jina lake kwanza, la sivyo wataendelea kuishi maisha ya kukimbia hivi hivi. Stani akasema hajamuua yule mwanamke. William akacheka kishenzi, najua hujamuua, lakini polisi hawajui hilo, tunapaswa kuwaaminisha kuwa hauhusiki. Sawa, tuko pamoja kwenye hili. Huku hali inazidi kuwa mbaya, Courage amekata tamaa kabisa. Unadhani ameua? Kwa sasa acha sheria ifuate mkondo wake, maana maiti ilikutwa ndani kwake. Kwa hiyo unamtelekeza? Unataka nifanye nini Rose? Hata kama nitamsaidia, yuko wapi? Mtu amekimbia, nitamsaidiaje sasa? Kwa nini kwanza nimsaidie? Ninachojua Stani hajaua. Umejuaje Rose? Inapaswa tuchunguze. Sasa Courage ni mwanasheria mzuri sana na amesaidia watu wengi mno kutoka kwenye matatizo ambayo walikuwa wameyapata ya kisheria. Kwa hiyo Rose akamwomba kama vipi amsaidie kwenye hii kesi Stani. Courage akataka waiachie polisi ifanye kazi yake tu, hana namna tena ya kuingilia hapa. Sasa huku anafikiria namna ya kutatua hili tatizo, maana hawawezi kuishi maisha ya kujificha hivi muda wote. Stani wakati anahisi maisha yake yameishia hapa, William yeye anawaza kula tu. Ndoa yake imeisha kabla haijaanza. Noma sana hii. William akasema ataongea na mke wake amsaidie kwenye hili. Hawezi, aliniambia usaliti ni kitu kibaya, nikataka niichape ya nje kwa mara ya mwisho. Nafanya nini hapa? Mchizi akahisi hakuna mtu ambaye anaweza kumsaidia kwenye hii kesi. Sasa William kwa sababu alikuwa na njaa, ikabidi afuate msosi nje. Issue ni kwamba William hawezi kuongozana na Stani, kwa hiyo lazima aende mwenyewe kuchukua msosi kisha atarudi hapa mkute mchizi. William akasema usimfungulie mtu hadi usikie nimegonga mara tatu, sawa? Mchizi akawa amesepa. Baada ya muda kupita, mlango ukagongwa. Stani akasikilizia hadi mara tatu ifike. Sasa walipogonga mara tatu, Stani akahisi ni William amerudi. Alipofungua tu walikuwa ni maaskari aise, wakamkamata mchizi. Sasa maaskari wamejuaje mwana yuko hapa ndani na anayejua ni yeye na Williams peke yake? Na kwa nini wamekuja baada ya Williams kutoka? Kuna kitu umegundua hapo eh? Twende pamoja. Inawezekana unachohisi sio. Acha tusikilizie kwanza filamu inaelekea wapi. Stani akaeleza kila kitu. Akasema hajamuua yule mwanamke. Askari akasema hakuna mhalifu ambaye anakubali kosa, kwa sababu tukio limefanyika nyumbani kwako, utafanyaje sasa? Stani hana maelezo mengine tofauti na yale ambayo ameyatoa mbele ya askari. Kama hukumuua, kwa nini ulienda kumtupa? Kama hujaua, kwa nini hukuwapigia polisi? Hivi unadhani unaweza kuidanganya polisi? Polisi wapo hatua 10 mbele yako, sawa? Sasa William akaja kumwomba Courage amsaidie mshikaji wake, lakini Courage atawezaje kumsaidia mwanaume ambaye alimsaliti usiku mmoja kabla ndoa yao? Mtazamaji, kama ungekuwa ni wewe, ungeweza kutoa huo msaada kweli ambao anaombwa Courage, au na ungekataa tu kama Courage? Courage kabla ya yote akakumbuka nyakati nzuri ambazo walizitumia pamoja na mchizi. Walicheza game pamoja, maisha yao yalikuwa ni mazuri sana ise, ukorofi wa mchizi na nini. Akaikumbuka hadi siku ambayo wazo la kufunga ndoa lilitoka. Wakati anaambiwa kufunga ndoa, bibi hakuwa anaamini kabisa, lakini mwishoni akakubaliana na mwana kuwa itabidi waoane tu. Kila kitu alikuwa anakikumbuka ise. Baada ya yote hayo, hakutaka kuongea kitu na mtu yoyote yule, akasepa chumbani kulala. Sasa William akabaki na Rosie hapa, akamwomba sana Rosie amsaidie kuongea na Courage ili amsaidie rafiki yake. Rosie akasema haitakuwa rahisi, lakini atajaribu kuongea naye.
Sasa Courage akaja kumuona Stani kama mwanasheria na sio mpenzi wake. Amenuna huyo mchizi, hakuamini kabisa hili. Alihisi pengine amekuja kama mpenzi wake, lakini kumbe bibi amekuja kama mwanasheria. Kwa sababu Courage amekuja kama mwanasheria, Stani hakuwa na namna tena, ikabidi atoe maelezo tu. Akasema ule usiku kabla ya ndoa yao alienda klabu na Williams. Akiwa klabu akaopoa pisi ya kwenda tu, kisha akaondoka nayo. Walikuwa wamelewa vibaya mno. Licha ya kuondoka na bibie, aliondoka pia na Williams, lakini akamtupa William njiani, akafika nyumbani kwake na yule bibie. Alichokumbuka cha mwisho, alifanya mapenzi na hela akawa amelala. Baadaye akashtuliwa na simu ambayo alipigiwa na Courage asubuhi. Katika harakati za kumwamsha yule mwanamke, akajikuta ameshika damu kwenye mkono wake. Alishtuka vibaya mno, ikabidi aende kunawa tu. Mara akaja Williams nyumbani kwake, akamshawishi kama vipi waende kuutupa ule mwili. Sasa wakiwa njiani wakakutana na checkpoint ya maskari, ikabidi wawapige wale maskari, wakakimbia na kwenda kuutupa ule mwili. Kuna umbali gani kutoka checkpoint hadi mlipoutupa ule mwili? Ni umbali mrefu sana. Kwa makadirio inaweza kuchukua hadi muda gani kuupata ule mwili? Labda siku moja au mbili hivi. Sikutegemea kama wangeupata mapema vile. Baada ya hapo ulienda wapi? Tulirudi nyumbani. Baadaye tukaenda nyumbani kwa Williams. Lakini baadaye wakaja maaskari. Walichukua muda gani hadi kuwapata mlipo? Kama dakika 20 hivi. Tukafanikiwa kutoroka tena kupitia mlango wa nyuma. Mkaenda wapi? Kwenye hoteli moja iko nje ya mji kidogo. Tulikaa kidogo tu. Baadaye William akasema ana njaa. Alipotoka kwenda kutafuta chakula, akaniambia niufunge mlango na nisimfungulie mtu yeyote yule hadi nisikie unagongwa mara tatu. Lakini baada ya muda nikasikia wanagonga mara tatu. Nilipofungua nikakutana na maaskari. Unadhani ni muda gani walitakiwa kukupata pale? Labda wiki hivi, maana tulienda mbali sana na mji. Courage akahisi kuna mtu anawapa taarifa maaskari. Sasa atakuwa ni nani? Na wanaojua hili ni Williams pamoja na Stani peke yao. Stani hajampigia mtu mwingine yoyote yule kumpa hizi taarifa. Sasa hizi taarifa Courage akazileta kwa Rosie. Unafikiri ni nani huyo? Ndo najaribu kumtafuta hapa. Maelezo ya Stani akampa maswali mengi sana Courage. Anahisi kuna mtu ambaye anamjua vizuri Stani na anamchora tu kila sehemu ambapo anaenda. Lakini wanahisi pengine Williams ndo amemchoma mwanae. Rose akasema William ni mtu mzuri sana na alimtahadharisha asiondoke na yule mwanamke pale klabu. Courage bado akili yake ipo kwa Williams tu. Sasa Courage akaanza kazi ya kukusanya data. Akaja hadi kwa Williams hapa na nini, lakini alichoambiwa na Williams ni sawa na kile ambacho aliambiwa na Stani. Hakikutofautiana sana ise. Kitu ambacho sikielewi ni namna ambavyo polisi walikuwa wanapata taarifa. Ni kama kuna mtu ambaye alikuwa anatoa hizi taarifa na anawajua vizuri. Courage akauliza, pengine kuna mtu mlikuwa mnaongea naye? Williams akasema hakuna mtu ambaye walimwambia hizi taarifa. Kwa hiyo ni nani ambaye alikuwa anawapa taarifa polisi? Swali ndo liko hapo. Kama hakuna mtu ambaye alishirikishwa nje ya hawa watu wawili na hizi taarifa alikuwa anazijua wao tu. Courage akawa amekutana na Vera kituoni, akataka ajue mawili matatu kutoka kwake, lakini Vera alikuwa na hasira kishenzi, yani anaamini kabisa Stani kamuua dada yake na Courage anataka kumtetea muuaji ambaye ni mme wake. Kwa hiyo yeye kila kitu ambacho kinaendelea hapa anajua tu Courage anatetea penzi lake. Courage akasema kama angekuwa muuaji asingempeleka kwake, angempeleka pengine hotelini huko au sehemu nyingine. Courage akasema anataka haki ipatikane, ndio maana anapambana sana hivi. Ikabidi Vera atoe ushirikiano tu, maana anataka kumjua mtu ambaye amemuua dada yake. Sasa Vera akaeleza kwa upande wake na nini, akasema kuwa kesho yake tulipaswa kusafiri kwa sababu dada yake ni mtu wa vibe sana, akaenda klabu ule usiku, lakini hakwenda naye kwa sababu yeye alikuwa hajisikii vizuri, lakini yeye akachagua kwenda tu. Sasa akiwa klabu akamwambia amepata watu ambao ni wazuri sana, kwa hiyo itabidi aende kulala nao na kesho asubuhi watakutana airport kwa ajili ya safari. Lakini alipompigia simu asubuhi, simu yake ilikuwa haipatikani. Sasa ulipajuaje pale? Alinitumia location. Hata nilipofika pale wakaniambia dada yangu hayupo pale. Kuna mtu labda alikuwa na ugomvi na dada yako? Hapana, alikuwa ni mtu poa sana. Kipindi cha nyuma kidogo aolewe, lakini ndoa haikuwezekana kwa sababu za hapa na pale. Kuanzia hapo amekuwa akiishi maisha yake tu, hakuwa na ugomvi na mtu yoyote yule, wala hakutaka mahusiano tena. Mlikuwa mnaenda wapi? Tulitaka kwenda kumtembelea mama, maana weekend hii ilikuwa ni birthday yake. Story ikamuumiza sana Courage. Akaahidi atapambana ili haki ipatikane. Sasa Courage akasema kuna kitu hakipo sawa hapa. Ripoti zinaonyesha amefariki saa 8 usiku. Kulikuwa na muda mwingi sana kwenda kumtupa kama alikuwa anataka kumuua. Sasa kwa nini asubiri hadi asubuhi ndo aende kumtupa? Courage akasema Vera alimwambia wameongea mara ya mwisho saa 7 kisha akawa amelala. Lakini Stani hakuamka hadi asubuhi alipompigia simu. Wakahisi pengine kuna mtu wa pembeni amehusika na hili tukio. Sasa ni nani kahusika na hili tukio? Ndo swali liko hapo. Upelelezi ukaendelea.
Akaja kuongea na mlinzi hapa. Mlinzi akasema siku hiyo bosi wake alikuja na chuma kipya hapa ndani, kilikuwa ni cha moto vibaya mno, kilikuwa kimewaka kishenzi yani. Akatamani kama angekuwa bosi na yeye na nini, na hata siku akija kuwa bosi basi atakuwa anabadilisha wanawake kama bosi wake tu, yani anamfanya kama role model wake. Baada ya muda kupita, akaja Williams, alikuwa anamtafuta Stani, akaambiwa amelala na chuma ndani. Muda huo huo alikuwa amebeba vyakula viwili, ikabidi amwachie kimoja mlinzi na nini, kisha yeye akarudi na kimoja. Mlinzi alifurahi kinoma kupewa chakula. Mlinzi alipokula kile chakula akaja kushtuka asubuhi tena baada ya Williams kugonga geti tena. Alilala sana siku hiyo, yani hajawahi kulala kama vile. Wakati siku nyingine tu hati kidondoka pini anaisikia, lakini leo alivyolala hakuna kitu kingine ambacho likisikia zaidi ya usingizi tu. Baada ya kuchukua taarifa kwa mlinzi wa Stani, akaja getini kwa mlinzi wa Williams, naye akasema ule usiku alipewa chakula na bosi wake, tena kilikuwa kwenye take away. Alipokila kile chakula alisinzia vibaya mno. Hizi taarifa zinazidi kumchanganya Courage, lakini anapata picha sasa Si mnaona hata nyinyi kuna kitu hapo eh? Alipomalizana na wale watu, akaja kwenye chumba cha CCTV kwenye jengo ambalo anakaa Stani, akaambiwa kuna gari lilikuja ule muda na ikaishia nje mbali kidogo na hapa. Courage alichokifanya ni kuchukua plate number tu akawa amesepa. Akaja moja kwa moja kwa dereva lile gari, naye akatoa maelezo yake anayostahili pale na nini vitu hizo mtu wangu. Uchunguzi ukawa umekamilika, mwamba akaruhusiwa kutoka kwa dhamana hapa. Hakuamini kabisa kila ambacho kinaendelea. Courage leo akaja nyumbani kwa Williams, akasema amemletea taarifa juu ya kila ambacho kinaendelea. Akasema kuna marafiki wawili walienda klabu, mmoja akaamua kuondoka na mwanamke, mwingine akaamua kuondoka mwenyewe tu. Rafiki aliyeondoka peke yake ni mwema sana, akaamua kwenda kumwangalia mshikaji wake baadaye na nini, lakini mara hii alikuwa amebeba chakula. Alipofika getini kwa rafiki yake akampa mlinzi chakula. Alipokila kile chakula akasinzia, ni kama amekufa vile. Yeye akawa ameondoka. Baadaye akarudi tena. Mara hii aliporudi alirudi na taksi, lakini kaachwa mbali. Yeye akatembea hadi nyumbani kwa rafiki yake. Subiri, sielewi hii hadithi yako inaelekea wapi. Naomba uwe mvumilivu tu, utaelewa baadaye nini namaanisha. Sasa kwa sababu aliwapa chakula chenye sumu wale walinzi, akaingia ndani ya nyumba rafiki yake, akamkuta rafiki yake amelala na mwanamke. Alichokifanya akamchoma na kisu yule mwanamke akamuua. Nafikiri pengine labda alikuwa anamtaka mwanamume mwenzake. Nyamaza, huo sio ukweli. Ukweli ni upi sasa? Nilifanya yote hayo kwa sababu yako. He, kumbe Williams alikuwa anampenda Courage, hakutaka aolewe na Stani aisee. Alijua kabisa akimuoa yule mwanamke ambaye alikutana naye baa, Stani lazima ataenda jela tu, na akienda jela yeye atabaki na Courage hapa nyumbani. Pale pale maaskari wakaingia. Mungu alikupa mwanamke mzuri kama huyu, ana upendo, mpambanaji, lakini kazi yako ni kumwaibisha tu. Unalala na kila mwanamke ambaye unakutana naye. Ndio maana nikataka kumchukua huyu mwanamke, bora ukauzee jela tu, kwa sababu ulikuwa unamtaka Courage, ukaondoa uhai wa mwanamke mwingine, si ndio? Nitaondoa zaidi. Mchizi akakiri yeye ndo aliua ule usiku, akaeleza kila kitu namna ilivyokuwa, alivyoingia ndani, akawawekea dawa ya usingizi, mwisho akamchoma na kisu yule mwanamke. Da, mapenzi yana nguvu sana wanangu. Stani akamuwasha ngumi, wa akamtwanga kwa hasira kishenzi yani. Courage akawa amesepa, hataki kabisa kuwa shuhuda wa haya. Maaskari wakamkamata Williams aisee. Kuna namna ukifikiria hauwezi kabisa kumwamini mtu yoyote yule. Courage ameikamilisha kazi, amefanikiwa kumsweka ndani mtuhumiwa halisi, lakini amechoka sana. Huku nyumbani mchizi roho inamuuma kishenzi, ameachwa na suti za harusi tu, hakuna sherehe tena, rafiki wa karibu ameharibu kila kitu. Sasa Stani akapambana sana warudiane na Courage, lakini bibi hakutaka mazoea kabisa na mwana. Hadi kufikia hapo ameshamalizana naye kabisa, hawawezi kuwa kwenye mahusiano tena. Starehe ya usiku mmoja imeharibu kila kitu kwa mchizi. Anatamani muda urudi nyuma ili arekebishe alipokosea na nini, lakini Courage ameamua kutokuendelea na mwana. Stani akawa anaona nyota nyota tu, ni kama mtu ambaye anaisubiri tamthilia ya nyota kwa hamu sana. Alilia kishenzi yani. Kila kiasikia maneno ya Courage yanampandisha hasira kishenzi yani. Na huo ndio kwa mwisho wa tambala hili mtu wangu, na mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Kula chuma cha nyota hiki mtu wangu, kitakujia Januari 2, 2026 kupitia YouTube channel ya Nyota Flix. Endelea kusubscribe, kucomment pamoja na kushare mtu wangu. Naamini utalifurahia sana hili tambala eh? Hebu tuenjoy kionjo hiki.
Kama tatizo ni nyota, ni nyota, ni nyota.
Huyu mwanamke unayemwona hapa alikuwa vizuri sana mwanzo, lakini hakuja kubadilika pale ambapo mimi na yeye tumemaliza kufunga ndoa. Halo kaka.
Hivi kaka yako mwanaume wako
Hivi unajua unachosha wewe.
Hivi humu ndani mnaishi vipi?
unanipanda kichwani?
Mke wangu, kama unashindwa kuniheshimu mimi, basi mheshimu hata mgeni wangu.
Unasemaje?
Hicho ambacho nakiongea Mimi naikifanya.
Unajifanya kidume sio eh? Chochote kile ambacho ninachokwambia ndio ufanye. Sawa eh?
Una shida gani wewe?
Badilika tabia yako. Mimi na wewe tumebaki wawili tu kwenye familia. Unataka mimi uniweka kwenye upande gani kwani?
Wewe aliyekuajiri hapa ni nani? Ni mimi au wewe ambaye unasema ni kaka yako?
Yaani maisha yangu jinsi ninavyoishi, mbona napenda sana ile kuwaletea letea ng'anya kibao nini?
Yaani unanikolomea mimi?
Hivi unajua unachosha wewe.
Sasa subiri nikuonyeshe.